We have different gifts according to the grace of God. Vipawa tofauti tofauti. Warumi 12 mstari wa 6 na wa 8. Number 1, mtu anisomee. Niliacha Biblia yangu pale nikijua nakuja kwa watu wamebeba mabibilia. So, nataka tusome hapo. 6 mpaka 8. Warumi 12 mstari wa 6 na mpaka ule mstari wa 8 tuangalie.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali,
Umesikia? Basi tuna karama zilizo what? Wapendwa, hizo karama ziko vipi? Mbalimbali. So si aina moja, ni mbalimbali. Aha.
kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii.
Aha. Kuna mtu amejaliwa unabii, atoe unabii.
Tutoe unabii kwa kadri ya imani.
Aha.
Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu.
Hallelujah.
Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake.
Ndio.
Mwenye kuonya katika kuonya kwake.
Hallelujah.
Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe.
Aha.
Mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Hallelujah. Sasa haziishi hapo. Ni nyingi. Hizo ni part zenye Paul anasema tu kwamba kuna tofauti tofauti zimeingia kwa watu wa Mungu kupitia kwa neema ambayo Mungu amepatia kwa kila mmoja wetu. Kila mmoja ana neema fulani ambayo Mungu amempatia. Karama hizo zinapeanwa by the grace, at the measure of the grace. Na unapotumia karama yote ambayo umepewa kufanya kazi yote ya hiyo karama, basi maandiko yanasema uifanye kwa kiwango cha imani ulio nayo. Kwa sababu kila mtu ana kiwango fulani, the measure of faith. Asifiwe Yesu. So we have different gifts to serve, then service to God and service to men.